Waziri Mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe ameripotiwa kufariki dunia hospitalini mara baada ya kupigwa risasi katika hafla ya kampeni ya kisiasa, na hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari katika taifa la Japan. Bwana Abe amepigwa risasi mara mbili alipokuwa akitoa hotuba katika mji wa kusini wa Nara siku ya Ijumaa majira ya asubuhi. Mara moja alianguka chini na kukimbizwa katika hospitali iliyokuwa karibu na eneo hilo, na hiyo ni kwa mujibu wa picha mbalimbali ambazo zimesambaa zikionyesha akivuja damu. Maafisa wa usalama katika eneo la tukio wameripotiwa kumkamata mshambuliaji ambaye amefuatiwa risasi kwa kiongozi huyo akiwa na umri wa miaka 41 ambaye kwa sasa yuko chini ya ulinzi wa polisi. Katika mkutano na waandishi wa habari wenye hisia kali hapo awali, Waziri Mkuu Fumio Kishida aliwaambia waandishi wa habari kwamba Abe yuko katika hali mbaya sana. Akinukuliwa alisema kwamba kwa sasa madaktari wanafanya kila wawezalo ili Kishida apate nafuu. Hata hivyo, Kishida ambaye alionekana kuzuia machozi aliongeza kwamba anaomba kutoka katika moyo wake kwamba Abe apone. Pia akawa amelaani shambulizi hilo akisema kwamba ni la kinyama na la nia mbaya na haliwezi kuvumiliwa. Shirika la kudhibiti moto pamoja na majanga limethibitisha kuwa Abe alikuwa na jeraha la risasi upande wa kulia wa shingo yake na pia alitokwa na damu chini ya ngozi chini ya sehemu ya kushoto ya kifua chake. Haijulikani ikiwa risasi zote mbili zilimpata ama ikiwa ni risasi ambayo ilimpata shingoni na kutokea kwingine. Shirika la utangazaji la taifa la Japan la NHK limesema kwamba Abe alikuwa na fahamu alipokuwa akisafirishwa hadi hospitalini, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ambayo wameinukuu kutoka kwa polisi. Lakini pia lilimnukuu mwanachama mkuu wa chama cha Abe akisema hali ya kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 67 ilikuwa ni ya kusikitisha, na ndugu wa bwana Abe akawaambia waandishi wa habari kwamba waziri mkuu huyo wa zamani alikuwa akiongezewa damu. Alikuwa gavana wa Tokyo Yoichi Masuzoe alikuwa amesema kwamba hapo awali katika ujumbe wa Twitter kwamba Abe alikuwa katika hali ya mshtuko wa moyo, na neno hilo mara kadhaa hutumika kabla ya kifo. Walioshuhudia wamesema kwamba walimuona mtu akiwa amebeba kile ambacho amekitaja wao kuwa ni bunduki kubwa na kumfuatilia risasi mara mbili bwana Abe kwa upande wa nyuma. Maafisa wa usalama walimzuilia mshambuliaji huyo ambaye hata hakujaribu kukimbia na kisha kuikamata silaha yake ambayo imethibitishwa kuwa ilikuwa ni bunduki iliyotengenezwa kwa mkono. Mimi ni Harith Jaha.